Habari za wakati huu na nikualike katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa za kipindi chetu cha Mshikemshike Viwanjani na vipindi vingine kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata zaidi. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Azam TV TZ, huko ni kupitia Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter. Tuangazie sasa tulionayo katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Kikosi cha timu ya soka ya taifa Tanzania Taifa Stars kimewasili salama usalimini nchini Afrika Kusini tayari kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 10 kujiandaa na mechi yake dhidi ya Lesotho kuwania tiketi ya kucheza AFCON mwakani. Taifa Stars imeondoka alfajiri leo hapa Dar es Salaam na kuelekea moja kwa moja Afrika Kusini ambako kufikia Novemba 16 wataelekea mjini Maseru huko Lesotho kwa ajili ya mchezo wao wa tano wa kundi L.
Na kuweza kujihakikishia ama kuiweka vizuri nafasi yetu ya kuona kwamba tunaikata tiketi hiyo ya kucheza AFCON baada ya miaka zaidi ya 30 kucheza katika mashindano hayo. Kwa hiyo Watanzania wote kwa ujumla wetu basi tuwe kitu kimoja kama ilivyokuwa katika mechi zilizopita, kama ambavyo mechi iliyopita pia ambayo tulicheza nyumbani na Cape Verde, Watanzania tulikuwa kitu kimoja, mechi dhidi ya Uganda alkadhalika. Kwa hiyo basi na mchezo huu ambao kusema kweli ni mchezo muhimu sana ambao ndio utatupa taswira ya namna gani ambavyo tunaweza tukafuzu. Basi tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kuipa support kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kikosi ambacho kimeitwa cha wachezaji, kuna wachezaji ambao wanacheza soka ndani, lakini kuna wachezaji pia ambao wanacheza soka nje. Wale ambao wanacheza soka ndani wamefika, wameripoti, na ndio hao ambao wameweza kuelekea pale nchini Afrika Kusini. Wale ambao wanacheza nje manake ni kwamba wataungana na timu kutokana na majukumu walionayo katika klabu zao kwa sasa.
Ni Clifford Mario Ndimbo huyo afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF akielezea kuhusiana na safari hiyo ya Taifa Stars. Wakati kikosi cha Taifa Stars kikiwa kimeshawasili kambini Afrika Kusini, baadhi ya wabunge jijini Dodoma wameelezea matumaini yao kwa timu hiyo kuelekea mchezo dhidi ya Lesotho utakaochezwa ugenini Novemba 18. Mwenzetu Augustine Mgendi yana maelezo zaidi.
Kiu kubwa ya Watanzania kwa sasa ni kuitazama timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikishiriki michuano ya Afrika hapo mwakani 2019 kule nchini Kameruni, ambapo leo hapa jijini Dodoma nimeongea na baadhi ya wabunge ambapo wameeleza hatua mbalimbali ili kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri katika mchezo dhidi ya Lesotho hapo Novemba 18 na kisha kukamilisha ratiba yake kati ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya Uganda.
Naona timu iko vizuri, imejiandaa vizuri, na pia unajua Mheshimiwa Rais alivyotusaidia kuwapa motisha, wamefurahi zaidi, lakini pia wananchi wanawaunga mkono sana.
Kama wapenda mpira wote, kama watu kweli ambao tuna kiu tangu mwaka 80 hatujaenda kwenye AFCON na vitu vingine kama hivyo, ilikuwa ni nafasi ya mwisho kabisa kuweza kukusanya nguvu zote ili tuhakikishe kwamba timu yetu inashinda kwenye mechi ya Lesotho, kwa sababu baada ya kumaliza na Lesotho manake baadaye tunakuja kumaliza na Uganda hapa nyumbani, na Uganda of course atakuwa tayari ameshapata matokeo. Kwa hiyo tunadhani kwamba hawezi kutukazia sana kwa kiwango kama hiko.
Na mimi ningefurahi sana, pamoja na kuwa mechi ya kwanza ni away, mechi ya pili itafanyika Dar es Salaam ya marudiano. Tashukuru kama TFF na Wizara ya Michezo wataamua siku hiyo iwe ni free entry kwenye uwanja wa Taifa ili kuwapa morali wachezaji wetu.
Na mimi nina uhakika kama tutashikamana kama taifa kuisapoti timu yetu, mechi ya Lesotho tunaweza tutashinda.
Lakini mjumbe mpya wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Asha Baraka naye hakuwa nyuma katika kampeni hiyo ya kuhakikisha Taifa Stars inaifunga Lesotho na kujiwekea njia nzuri ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwakani.
Nawatakia heri timu yetu ya Taifa Stars iweze kufuzu katika kombe la AFCON. Tuwashinde Lesotho tuweze kufuzu AFCON 2019.
Naam, ni Asha Baraka huyo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, lakini hapa akizungumza kuhusiana na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Tuangazie bodi ya ligi Tanzania Bara TPLB tayari imezipangia tarehe ya kuchezwa mechi za timu za Simba, Yanga na Azam FC ambazo zimeahirishwa kwa sasa kupisha kambi ya timu ya taifa. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema hata baadhi ya mechi za Simba na Mtibwa Sugar zitakazowakilisha, kwa maana hawa ndio wawakilishi wa Tanzania kimataifa, zitapangiwa tarehe za siku ya usoni.
Kwa hiyo zitachezwa kama ambavyo tumepanga. Kiporo Yanga anakwenda kucheza mechi tarehe 25 na Kagera, Kwa hiyo tumempangia mechi yake ya kipolo na Mwadui. Kwa hiyo ataanza tarehe 22 pale Mwadui. Sorry, atachezea Kambarage saa 10. Simba naye kwa mechi yake ya kipolo na Lipuli tumeipangia itachezwa hapa, na mechi ya kipolo ya Azam nayo itachezwa. Kwa hiyo zile mechi za vipolo kusema kweli tunajaribu kuziondoa kadri inavyowezekana, kuangalia na movement ya teams ambazo zinahusika. Lakini kama utakavyoona tunakwenda kwenye Confederation Cup na Champions League. Kuna mechi za Mtibwa na Simba ambazo hatukuzipa tarehe kutegemea na fixture ya CAF. Kwa hiyo tumesikia draw imetangazwa, lakini bado tunafuatilia TFF kupata exact mechi zinachezwa lini. Tukishaona hiyo, tutakuwa na nafasi sasa ya kuangalia hiyo vipolo vinachezwa.
Wakati huo huo, Wambura amesema wamepokea barua ya malalamiko kutoka timu ya JKT Tanzania inayolalamikia uamuzi katika mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Simba uliochezwa mkoani Tanga wikendi iliyopita na timu hiyo kufungwa mabao 2-0.
Lakini vile vile nithibitishe leo tumepata barua ya JKT Tanzania, wana malalamiko kuhusiana na mechi yao ya Simba. Kwa hiyo tutaipeleka kwenye kamati na kamati itafanya uamuzi kulingana na kile ambacho kimetokea. Lakini tumesisitiza kuna changamoto zipo, hasa kwa upande wa ligi daraja la kwanza. Zimeanza kujitokeza, malalamiko yamekuwa mengi. Tunachosisitiza kwa teams ni kwamba watuletee officially malalamiko, wanalalamikia nini, sababu sisi tuna wawakilishi wetu kwenye mechi, tuna commissioners, tuna wasimamizi wa vituo. Kwa hiyo pale tunapopokea malalamiko ya kwao, ni kitu gani wanakilalamikia, inatupa sisi nafasi ya kufanya uamuzi kulingana na kanuni zinavyosema.
Boniface Wambura, afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Bara. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea kesho Jumatano, ambapo Coastal Union imetamba kuifunga Ndanda Sports Club katika mchezo ambao wanakutanisha wawili hao utakaopigwa uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Mwalimu wa kikosi cha Coastal Union Juma Mgunda amesema kwamba tayari wameshafanya maandalizi ya kutosha kuwakabili Ndanda FC, hivyo kikosi chake kiko imara, hakuna majeruhi.
Tunawaheshimu Ndanda na mheshimu mwalimu mwenzangu Mwalimu Malale 50, ni classmate mwenzangu katika mafunzo ya walimu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo naamini ana timu nzuri na ni mwalimu mzuri, lakini kubwa ni kwamba tumejiandaa kushindana na Ndanda kwa kuwa tunajua kabisa kwamba tunahitaji nini katika mchezo wa kesho. Na kubwa zaidi ni kwamba tayari tumeshaanza kupata mafanikio mazuri kutoka tulikotoka. Naamini itakuwa ni wakati mwafaka sasa kuendeleza haya mafanikio.
Baadhi ya wachezaji nao wakazungumzia maandalizi yao kuelekea mtanange huo, huku wakiwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi.
Mashabiki naambia waje kwa wingi, waje kusupport timu yetu, sababu ni timu yao, waje kuisupport. Bila wao sisi hatuwezi kufanya kitu. Kwa hiyo waje kwa wingi, watusupport na tupate ushindi kwa mechi ya kesho.
Tumejipanga vyema kwa sababu hilo sisi pia tumeliona kwamba tukicheza nyumbani tunakuwa tuna uhaba kupata magoli, lakini kwa kesho na mimi tutajitahidi kuweza kuhakikisha tunapata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani.
Ndanda FC nao wamefanya mazoezi ya mwisho jioni ya leo kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani na kuahidi kutembeza kichapo kwa wenyeji wao Coastal Union.
Tumecheza na timu zingine tumepata pointi 3, tumecheza na timu zingine zimetufunga. Kwa hiyo kwa kifupi hatuchezi kwa sababu ya Simba na Yanga, tunacheza kwa ajili ya timu zote. Ikiwezekana tuweze kubeba ubingwa, lakini kama inashindikana basi timu yetu iweze kubaki kwenye ligi.
Coast ni timu nzuri na wamejipanga vizuri na wamejiandaa, na sisi vile tumejiandaa vile vile. Kwa hiyo hatuwezi kuwaogopa na hatuwezi kwa dharau.
Mpaka sasa Coastal Union imeshakwisha kucheza michezo 13 na ina alama 19, huku Ndanda FC ikiwa imecheza michezo 13 na ina alama 13. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mchezo mwingine wa ligi kuu utakaochezwa kesho ni ule unaokutanisha wenyeji Ruvu Shooting na Stand United kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Taarifa hii ya Mariam Songoro inaarifu zaidi kuhusiana na mchezo huo.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea hapo kesho katika uwanja wa Mabatini, wenyeji Ruvu Shooting wakiwakaribisha Stand United kutoka Shinyanga. Azam Sports imezungumza na makocha wa timu zote mbili. Kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Mtungwe Suleiman amesema kwamba wamejiandaa kupata matokeo mazuri baada ya kupoteza michezo miwili katika viwanja vya ugenini.
Kama ulivyotangulia kusema, mechi itakuwa ngumu. Sasa hivi mechi yoyote ambayo inakuwa mbele yetu inakuwa na ugumu wake, sababu kila mtu anakuwa na nia ya kutafuta pointi tatu muhimu. Na tena Stand ambao wao wamejeruhiwa mechi tatu mfululizo na sisi hali kadhalika tumejeruhiwa kwa mechi mbili. Kwa hiyo mvutano wa kesho utakuwa ni mgumu sana, mpaka dakika 90 ndio utajulikana nani amewini mechi.
Naye kocha msaidizi wa Stand United Athman Bilali anaamini atashinda mchezo wa kesho, huku akisisitiza waamuzi kufuata sheria 17 za mchezo.
Nasema kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama katika eneo la tukio. Kama unavyotuona vijana na hali nzuri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda salama na tumejipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutaibuka na pointi tatu muhimu.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Kocha mpya wa Alliance FC Dadi Gilbert amewatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo juu ya mwenendo mbovu wa timu yao na kusema kuwa mshikamano ndio kitu pekee kitakachoinusuru na kushuka daraja. Akizungumza wakati wa mazoezi ya timu yake itakayocheza na Mtibwa Sugar Jumatano hii kwenye uwanja wa Nyamagana, Mwanza, amesema maandalizi ya kikosi chake yamekamilika licha ya kuwakosa baadhi ya wachezaji walio katika mitihani ya kuhitimu kidato cha nne.
Kwa hiyo mimi natengeneza mpango wa kuweza kuwazuia wao, lakini mimi niweze kupata ushindi. Bahati nzuri kwamba tuna kikosi kipana, vijana hawa ni wengi. Wale waliopo ni kama 10 na wanafanya mitihani. Kwa hiyo tuna imani kwamba hawa kaka zao ambao wameshamaliza hatua hiyo, wao watafanya majukumu ya wale vijana. Kwa hiyo ninachojali zaidi au ninachohitaji ni ushirikiano kati ya mimi na vijana, lakini pia kwa wadau wote wa mpira wa mkoa wa Mwanza. Moja ni kwamba watu walikuwa tayari aidha wameibeza timu hii au wamekata tamaa. Niwaombe tu kwamba waondoke katika imani hiyo, warudi pamoja, watambue kwamba Alliance ina uwezo wa kubaki katika nafasi iliyo salama.
Timu ya soka manispaa ya Kinondoni KMC imeamua kuachana na kiungo wake Abdul Halim Humudi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za kinidhamu. Katibu msaidizi wa KMC Walter Harrison ameweka bayana sababu za kuachana na kiungo huyo kwa kina zaidi.
Tunafahamu mchango wake jinsi ambavyo ulikuwa mkubwa kwenye kikosi, lakini kwa sasa hivi tunasikitika kutangaza kwamba sio mchezaji wetu tena kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo ni ya kiutovu wa nidhamu ambayo ameyafanya. Kwa hiyo tukamwandikia barua ya kumuondoa kambini na kutaka awasilishe maelezo juu ya vitendo vyake ambavyo amekuwa akivifanya kwenye timu. Lakini kabla barua haijamfikia, yeye akatuandikia barua ya kuomba kuachwa. Tukaona kwa series ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea, kwa vitendo ambavyo amekuwa akivifanya, lakini kama amefikia sehemu ya kuweza kuomba yeye kuondoka peke yake bila kushurutishwa na mtu yeyote, tukaona tumpe nafasi ya yeye kuweza kwenda kujaribu kutafuta maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo tumempa nafasi hiyo, lakini wakati huo huo wanasheria wetu sisi watakaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaona nini ambacho yeye atatakiwa atukompensate sisi kutokana na gharama ambazo tumeweza kuzitumia kwake.
Baadhi ya wanachama wa Yanga wameadhimia kuandamana na viongozi wa umoja wa matawi ya klabu hiyo kwenda ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF kuitikia wito wa kamati ya maadili ya shirikisho hilo kutokana na kitendo chao cha kupinga uchaguzi wa Yanga. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli ana taarifa ya kina.
Ni mkutano wa dharura wa matawi ya klabu ya Yanga wenye lengo kuu maalum la kutaka kuweka mkakati wa kesho kwenda kuwasindikiza viongozi wao wa matawi ambao wameitwa na kamati ya maadili ya TFF kwa ajili ya kwenda kuzungumza kile ambacho kinasemekana kwamba wanapinga maagizo ya TFF kuelekea uchaguzi huo. Lakini kubwa lingine, wanachama nao wamezungumza kuhusiana na kupinga kwao uchaguzi wao kusimamiwa na kamati ya uchaguzi ya TFF, kana kwamba wanataka kamati yao ya uchaguzi ya klabu ya Yanga isimamie uchaguzi huo.
Kwamba kilichotokea, nimepata barua hii hapa kwenye begi, nimeitwa TFF na kamati ya maadili chini ya Bwana Mbwezeleni kwamba tumekiuka taratibu namna ya mikutano yetu ya ndani. Alafu kibaya zaidi wameniambia nimefanya mkutano wa hadhara, waandishi wa habari, mkutano wa hadhara sio kufanyika Mwembe Yanga au viwanja vya Jangwani. Huu mkutano ndani, mkutano wa hadhara, naongea na wanachama wangu kwa mujibu wa katiba yangu. Lakini pia vile vile waandishi wa habari, nyinyi ni watu muhimu sana. Mkija kuuliza kama hivi, tuwakimbie.
Ndugu wanahabari, mimi labda tu niseme kwamba nimepokea barua ya wito kwenda kamati ya maadili ya TFF na nitafika na nitaeleza yale ambayo nayafahamu juu ya wito walioandika, lakini walioandika yote sioni hata pale shtaka, sioni hata moja ambayo linanidai mimi. Mimi sio mwanachama wao, lakini sawa, na support mpira, na support mpira klabu yangu ya Yanga.
Kwa
Kwanza sisi kama viongozi wa matawi, moja kwa moja maagizo ni yale yale na maazimio ni yale yale. Mwanachama yeyote wa Yanga atakayekujaliwa kuamka salama saa 10 kwanza wote tukutane TFF kuwasindikiza viongozi wetu wawili wa matawi, kwa maana mwenyekiti na katibu. Baada ya hilo, hatuna shaka na barua walioandikiwa viongozi wetu, ila tumekuwa na shaka na utendaji kazi wa TFF pamoja na viongozi baadhi baadhi wa BMT.
Mmesikia viongozi hao wa matawi wakizungumza yao kuelekea hiyo kesho, wakitoa dukuduku lao juu ya hiki ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga kuelekea katika sakata la uchaguzi ambao umekuwa kama kuna mvutano hivi baina ya TFF na Yanga, Yanga wao wakitaka kujisimamia wenyewe kama ulivyosikia wanachama wakizungumza yao. Na mimi kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Kituo cha michezo cha Alliance huenda kikafungwa kutokana na hujuma zinazofanywa na baadhi ya viongozi wa soka wanaowatorosha wachezaji wanaokuzwa kisoka na kukisababishia kituo hicho hasara. Ofisa habari wa Alliance Jackson Mwafulango amesema uongozi unatarajia kukutana na wazazi wa vijana wanaolelewa katika kituo hicho kabla ya kutoa msimamo wa suala hilo. Innocent Alois na taarifa zaidi.
Kwa zaidi ya miaka miwili, uongozi wa kituo cha michezo cha Alliance umekuwa ukilalamikia baadhi ya viongozi wa vilabu vya soka nchini kwa rubuni na kuwatorosha wachezaji wanaosomeshwa na kuendelezwa vipaji vyao.
Mimi nitakupa mfano leo Ali Hamisi Ng'anzi ambaye TFF iliidhinisha ni mchezaji halali wa Alliance licha ya kwamba kaendelea kuitumikia Singida United. Leo kauzwa cheki. Kule aliko Alliance hajapata hata shilingi 100. Hata 100 unayojua wewe. Lakini ukiangalia wanatukosea. Lakini wanakusaidia hivi ni TFF na wizara. Nitakupa mfano mwingine. Hata Mdamu sitokea kwetu. Kikaenda Singida free, hata 100 hajapata. Anacheza. Na yuko Abraham Morris, nahodha timu ya soka ya taifa Tanzania, Serengeti Boys, kaenda Denmark. Kaenda tukapata barua rasmi kwamba kaomba kwenda Denmark kufanya trial. Leo tunaambiwa amefuzu kuichezea hiyo timu chini ya miaka 17. Lakini Alliance haijaingia hata shilingi 10, na hata kama bado hajauzwa bado yuko Tanzania, lakini kesha fuzu majaribio. Takiwa si kama kituo tuwe consult.
Inaelezwa kuwa ukimya wa vyombo vinavyopaswa kushughulikia kero hizo unaibua sintofahamu kwa uongozi wa kituo na hata kufikiria kusitisha mpango wa kuibua na kuendeleza vipaji uliodumu kwa zaidi ya miaka 7 sasa.
Mwekezaji yote anapowekeza anataka kupata faida. Akiona kwamba anapigwa vita na wale ambao wanahisi angekuwa analisaidia taifa, lazima aweze kuangalia maamuzi ya kufanya. Kwa kuna changamoto kama nilivyosema kuhusu wachezaji kadha wa kadha kuondoka na kuonekana ni halali wa Alliance, lakini mwisho wa siku kituo hakipati kitu. Kwa hiyo tamko la kituo kufungwa au kutokufungwa au nini kitafanyika, kama nilivyosema, tutazungumza ndani ya wiki hii au hata wiki inayofuata kutokana na ratiba itakavyokuwa ya ligi kuu. Tutaita wazazi wote na mkurugenzi ambaye ni mmiliki wa Alliance James Marabwile atazungumza nao na kutoa yale kile ambacho kinamkwaza. Kama tukiweka sawa basi ndio akasema tunavunja, yeye akasema tuvunje.
Kituo cha michezo cha Alliance kilichoanzishwa mwaka 2011 hadi sasa kina jumla ya wanafunzi 84, achilia mbali makumi waliotoroshwa na kujiunga na vilabu mbalimbali vya ndani na nje ya nchi. Wapo wengine wanaocheza ligi kuu ya Tanzania bara wanaopata masomo yao ya msingi na sekondari katika shule za Alliance jijini hapa. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Timu ya soka ya usalama ya mkoani Manyara inayoshiriki ligi daraja la pili Tanzania bara yenyewe ni kufahamishe kwamba kupitia kwa Heri Mkamwa, huyu ni kocha wake, amesema wamejipanga vilivyo kushinda mechi zote zilizosalia kutokana na kuanza vibaya ligi hiyo. Tuungane na mwanamichezo wetu Helen Kawiche kuhusiana na undani wa taarifa hiyo.
Timu ya usalama bado inaendelea na mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi itakayocheza na timu ya Kitayosa ya mkoani Kilimanjaro katika uwanja wa Singe Sekondari siku ya Jumamosi. Azam Sports imefika katika uwanja wa Karaa ambapo timu ya usalama inafanya mazoezi na kuzungumza na kocha mkuu wa timu hiyo.
Kwa kweli mikakati iliyowekwa kama siku ulivyoona, wananchi wengi walikuja, walisononeka sana na wengine wakajaribu kunifuata kunieleza na nini. Mikakati kwa kweli iko vizuri, wanataka vijana wao wacheze vizuri waweze kushinda, kwa sababu timu wameiona, wameipenda, kwa sababu timu inacheza vizuri, hakuna matatizo. Matatizo ni kwenye scoring tu ambao nimeshaifanyia kazi na imani mpaka Jumamosi tutatoka na ushindi.
Kwa upande wangu mimi, upande wa mashabiki napenda niwaambie kwamba huu ndo mpira, mpira ndo jinsi ulivyo, na unapotegemea kwenda kushangilia mpira au kuwa mshabiki wa mpira lazima ukubaliane na matokeo yote. So wasivunjike moyo, hii ni timu yao na sisi tunajaribu kupambana kadiri ya uwezo wetu ili tuweze kufika mbali. So nawaahidi mechi inayokuja waje kwa wingi, waje waendelee kutupa support kama game iliyopita. Si tunaamini tunaweza tukafika mbali na game inayokuja tutashinda.
Kocha Mkamwa ameambia Azam Sports kuwa mpaka sasa majeruhi ni watatu katika timu na hali zao zinaendelea vizuri.
Na kwamba wachezaji wote wana ari ya mchezo dhidi ya timu ya Kitayosa. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Na taarifa hiyo inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Asante timu nzima. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, mtakia usiku mwema.